Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mbele yenu ni timu ya Magic Vibe Awards ambayo wanashughulika na kuandaa tuzo kwa ajili ya wasanii, waandaa filamu na watoto wanaohusika kwenye industry hiyo kwa East Africa, ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania. So it's all East African countries. Na mwaka jana tarehe 4 Septemba zilifanyika tuzo hizi nchini Marekani, Dallas, Texas. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, watu wengi ambao walishiriki tuzo hizi na kushinda hawakuweza kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao na kwetu pia. Kwa hiyo kama team tukaona ni vyema kuleta hizi tuzo kwao hapa Tanzania, na wale ambao wako nchi zingine tutatafuta namna ya kuweza kuwafikia. Na baadhi ya watu ambao walishiriki ni kama Sauti Sol ambao ni washindi, Eric Omondi, Diamond kutoka Tanzania, Alikiba, Harmonize, Meena Ali, Hamisa na wengine wengi, na baadhi of directors kama Hanscana, Majagi na wengine wengi ambao tunawafahamu. Kwa hiyo kama team tukaona ni bora kuzileta Tanzania na kuwakabidhi, na baadhi yao wameshaanza kupokea akiwemo Meena Ali, wengine watazipata leo na siku zinavyoendelea kulingana na ratiba zao. Kwa hiyo kwa kifupi nimkaribishe director, yeye atatupa ili nini kilimdrive mpaka kufikia hapa alipo. Asante.
My name is Jeremiah Katembo. I'm the founder and owner of Magic Vibe Awards out of Dallas, Texas. What really pushed me to start these awards ni napenda mziki wa nyumbani, napenda kazi za nyumbani, sio tu nyumbani, East Africa nzima, umeona. Kwa hiyo nikasema it's not gonna hurt a lot to start something like this to appreciate the work of East Africans are putting into industries like music, sports and movies. Umeona. Nimeshiriki sana kwenye tuzo za wenzetu, nikaona labda huu ni muda mwafaka kwa mimi kuanzisha tuzo letu za East Africa. Kwa sikuwaza sana, nikasema tu ngoja nifanye tu. Nadhani ilikuwa ni wazo zuri sana mimi kulifanya. Kwa hiyo nikaongea na watu wanaovijua hivi vitu, nikawashirikisha, wakaniambia ni wazo zuri sana. Basi na mimi nika go ahead. Umeona? Ni mojawapo wa kukuza Tanzania yetu ya filamu, sawa, eh? Na mziki vile vile Bongo Flava, kwa sababu nimekaa nje miaka mingi sana, baadhi ya wasanii naona tu kwenye mitandao, sijui umeelewa. Kwa hiyo nikasema na huku tulipo kuna Waafrika wenzetu wengi wanatamani kuona watu. Kwa hiyo lazima tuinue mziki wetu kimataifa zaidi. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo nilivyokuwa na idea nikawaambia jamani, it's not just about Tanzania, it's about East Africa. Umesikia? Kwa hiyo nikaongea na watu wengi sana waliokuwa karibu nangu na vile vile na Wanigeria wenzangu nilikuwa nao karibu. So we did something unique. Sijui umenielewa? We did something unique na basi tuzo zikaanza. Umesikia? Kwa hiyo mwaka wa kwanza tulianzia pale Dallas, Texas, November 2022. Baadhi ya watu walifika. I was happy. It was really good. Tulipata kama watu 2000, 3000 people showed up. So ilikuwa ni kazi nzuri. Na sio tu wa East Africa, paka na serikali ya Dallas ilipenda hiki kitu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wakani motivate more sasa, wakasema continue doing it. Umesikia, continue doing it. Sasa kenye kimenivuta paka huko kama sisi ameelezea hapo ni ile kwamba baadhi yetu ilikuwa ni vigumu kufika kule. Kwa hiyo nikasema ngoja basi mimi kwa jinsi ninavyopenda watu wangu wa East Africa, ngoja basi nijilete mwenyewe ili niwakabidhi tuzo zao na kuheshimu kazi zao walizozifanya, ni kazi nzuri. Umeona? Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo.
Baada ya tulitamani tufanye kitu kikubwa wakati tunaandaa kuwaletea tuzo. Tulikuwa na wazo la kufanya kama a big ceremony, yani sherehe kubwa kwa ajili ya kuwakabidhi. Lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali za kuweza kupata vibali na nini vikatuchelewesha na muda ulikuwa ni mchache. Kwa hiyo tunachokitazamia kwamba baada ya kuwapa tuzo hizi nini kitafuata mbele, kwa sababu kama alivyosema anatamani ku appreciate kazi za watu wa East Africa. Kwa hiyo yeye ameona kwamba baada ya hapa tunaweza tukafanya tuzo hizi zikafanyika nchini kwetu. Kwa hiyo every step ya kufikia kwenye tuzo zikafanyika hapa na tukawa na hiyo siku ya mwisho ya kusherehekea na kuwakabidhi hao watu hapa. Kwa hiyo tunachotamani sasa hivi tutaanza process za kufanya tuzo hizi tena mwaka huu mwezi Novemba. Kwa hiyo leo itakuwa ni kama mwanzo wa kuanzisha safari ya kuelekea kwenye Tuzo ambazo zitafanyika mwezi wa 11. Kwa hiyo tunawa encourage watu ambao wapo kwenye tasnia muziki, michezo, sanaa, ma directors, tutakapotoa tena tangazo la kwamba sasa tunaanza ku nominate watu wakaribie kwa kila hali na mali ili waweze kushiriki kwenye tuzo hizi, na one of the trophies ambazo zimeletwa, sorry.
Exactly.
Na hizi ndo tuzo ambazo watazipata watu ambao walishinda. Kwa hiyo mwaka huu tunawaahidi kwamba tutafanya tena, itafanyika mwezi wa 11. Kwa hiyo watu wajiandae kwamba hichi kitu kipo njiani kinakuja. Kwa hiyo tutawaomba washiriki kwa hali na mali.
Okay.
Yeah.
Very nice. Thank you so much for a very good. Kuna pesa, kuna kitu kinakuwa on top of it.
Kwa mwaka huu naweza nikasema no, lakini from November, yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna swali lolote kutoka kwa waandishi ama niendelee na ninachotaka kuuliza? Okay. Sawa. Nimesikia mna mpango wa kufanya tuzo mwezi wa 7.
Mwezi wa 11.
11.
Wa 11, sorry. Na kuna changamoto nyingi sana huwa zinajitokeza kwenye mchakato wa tuzo humu katikati. Kuna malalamiko ya watu na nini. Zilishafanyika kipindi cha nyuma, nimefanya nje. Tutarajie pengine mkifanya hapa, mmeshajipanga kwa ajili ya ku make sure mmefix kama kutakuwepo na malalamiko yasiwe mengi kiasi ambacho watu watapoteza trust na hizi tuzo.
I don't think so. I mean, the only problem we have was getting the permission from the government to do it here. You know what I'm saying? And it's not like we decide who wins. No, we let the people choose who they desire to win. You know what I mean? So whenever we come with the names and we put into the public, hell, y'all go ahead and vote who y'all choose. That's not up to us who wins, you know? So I don't think there's gonna be a lot of challenges for that. The only problem we have is just to get the permit to do the job.
Okay. Mkiwa nje ya nchi pengine Watanzania walikuwa wana participate sana kwenye kuvote na nini?
Of course, yes. Watanzania wengi wamevote wengi sana. Kenya wamevote wengi sana. Umesikia kwa like I say, if it's not Tanzania and Kenya, we wouldn't be here. So it's big up for Tanzania people because they know who I was. So they really uplift me to say, you know what, this is one of us. So we're gonna do it for him. So that's why we start everything here.
Okay. Nimesema kipindi cha nyuma mlikuwa hamna kitu mnaweka cha ziada kwenye tuzo. Lakini umesema msimu huu unaokuja kuna uwezekano wa kuwa ukawekwa na kingine juu ya tuzo.
Right.
Unaweza ukakielezea
Sasa itakuwa ni siri ya bodi.
watu wajiandae, wajipange.
There's a lot of some hatuwezi kuongelea hadharani lakini there's some.
Lakini pia ambacho kitasaidia, kwa sababu mwanzo zilikuwa zinafanyika Marekani na cost unajua zinakuwa kubwa, hata watu kutoka huko kwenda kule, lakini tunavyozileta nyumbani kuna some of the costs zinapungua. Kwa hiyo zinaweza kusaidia ku top up kwenye hivyo vitu vingine ambavyo vinatarajiwa kufanyika.
Zinapungua, yeah.
Kwa hiyo expect the best and we are really looking forward to that.
Right.
Okay. Muziki na vitu vingine ambavyo vinaendana na aina hiyo ya burudani. Kuna tuzo za Tanzania ambazo zinatazama zaidi kwenye muziki, sio sana kwenye filamu. Yaani kila tuzo zina kategoria, kuna filamu, kuna muziki. Kwa nini mmejipangaje kuhakikisha hivyo vitu vyote na package vinakuwa kwenye trophy moja na kuhakikisha aliye participate kwa uzuri anapata stake yake?
I'm a filmmaker, okay? Vile vile tena nina I own artist. Umesikia? So I play both part. I understand what is musician go through, and as a filmmaker, I understand what a filmmaker go through, you know? So I work with both these people. I understand the struggle. I understand what they need. You know what I'm saying? So ile kuongea nao sana inanifanya mimi nikasema, ah, hivi vitu unaweza kuvichukua vidogo tu ukaviunga ikawa nani moja na ukawa appreciate in one trophy. Umesikia? Kama vile nakuwa najiuliza kama BET waliweza kufanya kitu kama hiki, I don't think It's hard for us to do it. So
Sawa.
Au feedback yoyote kuhusiana na hizi awards kabla mjawafikishia?
Kuna kama wakina Diamond, wakina nani, wengi wao waliposti tu kwenye status, umesikia? Kwa wakati kitu kinaanza ni vigumu sana hao watu wa nani yani kuvichukulia serious, sijui umenielewa. Kwa tulipata baadhi kama wakina Mina Ali waliposti, umesikia, wakina Harmonize timu yake nzima iliposti, Diamond kuna yeye mwenyewe niliona kwenye status na timu yake nzima naijua iliposti. Kwa hiyo hapo ndo nilipata nguvu nikasema kwamba we in the right track. Umesikia?
Sawa.
Baadhi yao walishinda.
Diamond ndio ameshinda, wote ameshinda.
Yes, hao niliowataja wote wameshinda. Na wengine wameshaanza kupokea tuzo. Nadhani kama jana watu wameangalia post za Mena Ali, alipost.
Yeah, Mina Ali aliposti.
Ameshapata tuzo yake. Kwa hiyo na wengine leo yani tutawafuata kokote walipo ili kuhakikisha wanazipata tuzo zao from today onwards.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuna wasanii wako wana schedule very tight. For instance, Diamond Platnumz ako na tight schedule. Harmonize, he is now in the US, kuna tour na nini.
Right.
Ikitokea challenge imekuwa kubwa kiasi hicho, mtatumia njia zipi ambazo mmejipanga pengine kuhakikisha kila mmoja anafika na tuzo yake? Hebu imagine tuzo ya Magic Vibe Awards imemfikia Diamond na alisikia mbali Watanzania wamempigia kura mpaka ameweza kushinda. Imfikie, isipomfikia mtakuwa mmepoteza nafasi kubwa hapa katikati. Mnafanyaje hapo?
Mi nadhani timu yetu imejipanga na tumeshafanya mawasiliano nao, some of them. Kwa mfano Harmonize jana alikuwa anawasiliana na Jeff na amesha respond. Kwa hiyo anytime soon itamfikia. Hata kama Jeff atakuwa ameondoka kurudi Marekani, lakini still sisi kama team tunaomsaidia tutahakikisha zimewafikia hata hao Sauti Sol, kwa sababu tuzo zao pia ziko zimekuja Tanzania. We will make sure zinawafikia at the right time. Yeah.
Sawa. Kuna any question to add on top of that? We go.
There was like this. Umeona? Kwa walikuwa tukienda kuangalia leo nakuta Mina amepanda juu sana kama 10%. Kesho yako nakuta nani Millard Ayo amempita, ameshakuwa juu tayari. Lakini siku tuli close voting, Mina Ali alikuwa on top. So we went like that. We didn't just choose, oh, Millard Ayo is good right here and this thing. No, we didn't do it like that. We just say, let the people give who they really want to win, not just us. Because we're doing for them, not for us.
Okay, that was a very nice question. Nikifikiria kitu kingine kwamba hao watu ambao mko nao kwenye timu yenu ya judges and stuff, are they aware of our East African industry? Yani ni watu ambao wana participate, wanaifahamu industry iko vipi, kiasi kwamba hata akisuggest kitu anakuwa amezungumza kitu ambacho kina reflect kabisa kwenye tasnia yetu jinsi ilivyo.
Yes, kwa sababu wengi ni wa Tanzania, wa Kenya, wachache wa Nigeria. So they understand what is really, what we're doing.
Oh, sorry. Hapa Tanzania kuna best for female au best for male. Sijajua kwa nje nyewe mnaweza kubalance gender.
Best for nani?
Gender balance.
Female and male.
Gender balance.
No, we don't. Kama tuseme kwenye nani radio and personality, we just pull who is the best, who did the best in 2022. So we just combine everybody at one time.
Manchi.